Kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, mchezo kati ya Yanga dhidi ya Biashara United kutokea Musoma umemalizika kwa Yanga kupata ushindi wa goli 1-0, goli ambao lilifungwa na Yacouba Songne kipindi cha pili na kufanya Yanga kuvuna pointi tatu za kwanza kwa mara ya kwanza wakiwa chini ya kaimu kocha mkuu Juma Mwambusi. Baada ya kumalizika kwa mchezo huo, tulipata nafasi ya kuzungumza na makocha timu zote mbili. Kwa upande wa kocha wa Biashara, naye alikuwa na haya ya kuzungumza kutokana na kupoteza mchezo wake huu wa leo.
Ulikuwaje na labda jambo gani limepelekea ushindwe kuibuka na pointi tatu hapa ugenini?
Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mechi tumemaliza vizuri. Wachezaji wote wametoka bila majeraha. Cha pili kwenye mechi, nafikiri ni mechi ya away. Kucheza away lazima uwe na strategy. Kwanza tulikuja tunajua Yanga ni timu kubwa. Cha pili lazima tukawa na discipline kwamba kwanza tuholi kwa nyuma, tuone wachezaji, tungoje kuwapiga na counter attack. Na kipindi cha kwanza tumetengeneza nafasi pale tukakosa kuwafunga kama mbili, nakumbuka. Na ndio ilikuwa mipango yetu. Sasa ndio unaona tukaenda tukawavuta kipindi cha kwanza tukatoka suluhu. Cha pili ni mistake ndio wakapata goli lao moja.
Maswali kwa mwalimu. Yes.
Coach, pole kwa mchezo.
Asante.
Biashara raundi ya kwanza na kurudi kwa raundi ya pili ilionekana hatari, ila three consecutive matches una drop point. Timu yako leo kwa mwingine anaweza kusema kwamba haijatengeneza mashambulizi hatari mengi katika lango la Yanga. Unahisi ni kitu gani kuna inaikabili timu yako? Je, mabadiliko ya kochi au shida ni nini?
Haswa siwezi kusema kama ni mabadiliko kwa sababu nimekuwa pale kama assistant na leo na kaimu kama kocha mkuu. Kwa hiyo strategy ni zile zile ambazo tunazitumia, na nafikiri labda inaweza kuwa ni upepo mbaya ndio sababu tunapata matokeo mabaya mpaka sasa. Lakini tuna imani hakuna kitu kimebadilika. Wako wachezaji ni wale wale wanacheza na strategy ni zile zile ambazo tunazitumia.
Swali la pili. Swali la pili jamani. Yes.
Mwalimu, umesema hakuna matatizo yoyote kuondoka kwa kocha mkuu na ukaachiwa wewe mkoba. Timu inaonekana inazidi kushuka chini kutoka pale ulipoachiwa wewe. Pengine wananchi wa Mara kule watarajie nini katika mechi zilizobaki kuelekea mwishoni mwa msimu? Timu itapanda juu zaidi ya pale ama itarajie kumaliza kwenye 7, 10 na ngapi bora?
Ni kweli unachokisema, kwa saizi ligi msimamo unachukua nafasi yake. Ukiangalia watu ni mahesabu saizi. Na sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu tulifanya vizuri kuanzia nyuma mpaka tunajipata kwa ile nafasi ambayo tuliopo. Na matarajio ya mashabiki wa Wanamara na timu yao ni makubwa sana kwenye timu hii, kwa kiasi kwamba wanajua yani tunachokipata saizi hawafurahii. Na tuna imani tunaweza tukainuka, na huu sio kwamba tumefungwa na tutazidi kufungwa. Ni hali ya mchezo kama mwingine, tunashinda na sisi wewe tunafungwa nyumbani, lakini tangu mwalimu ametoka kweli kumekuwa hatujakuwa na msururu mzuri wa matokeo. Nafikiri ni hapo kuna shida kwa sababu washabiki nao tulikuwa tushaaminisha kupata pointi. Kwa hiyo na wenyewe kuna haja ya kuhoji na kutaka kujua kwa nini.
Swali la mwisho. Yes.
Substitution mwalimu ni kamari, inawezekana kawa ni plan ya game. Ulipomtoa Ziga ilionekana katika nafasi yake kuwacha huru zaidi mabeki wa timu ya Yanga kama alivyokuwa anawasumbua kipindi cha kwanza, lakini pia Ali Kombo, Yusuf Athmani walipoingia walionekana wameongeza uhai. Ndio nadhani sabu ya Ziga ilikuwa na ulazima sana katika mchezo.
Nafikiri kulikuwa na nilijaribu kufanya tactical kwa sababu already sasa tushafungwa. Kwa sababu ile kazi ambayo kwa tufanyia kipindi cha kwanza wameenda wamepata goli. Sasa nabadilisha strategy kwamba sasa nijaribu niweke ambao angalau watajaribu kwenda kidogo wasibaki na kulinda pale kwenye shimo. Ndio maana nikabadilisha kwamba tokee tuingize watu sasa tukue attack minded.
Asante mwalimu. Takie jioni njema.
Asante.